Tumekuwa na wakati mzuri sana kule darasani, kule chuoni na vijana wa kiume siku ya Jumatano na Alhamisi jana, na nimepata pata kidogo fununu kwamba mabinti walikuwa na wakati mzuri zaidi hapa. Ni kweli sio kweli? Sasa mbona hamna kigelegele kumtia moyo mwalimu? Na nilitamani sana kwamba leo niwe mahali hapa mapema, na moja ya vitu ambavyo nilitamani kwamba nisivikose ni kumsikiliza mwalimu mwenza, mtumishi wa Mungu Mama Chisoro, ambaye naamini ndiye aliyekuwa na mabinti, sio yeye, Mama Shega, wow, almaarufu, ubarikiwe sana. Walikuwa na Mama Shega, Mungu akubariki sana mama, na naamini mlikuwa na wakati mzuri sana. Sasa leo sitarejea yale tuliyozungumza kwa sababu mengi yalikuwa ya kwetu wenyewe, na kwa hiyo nita endelea kusema kile ambacho leo jioni nasukumwa kwamba kwanza kinafanana na sisi katika maana ya sisi wote pamoja, lakini pia nilipokuwa najiandaa kwa semina sikuwa nimejua kwamba kuna kugawa makundi. Kwa hiyo nilijiandaa kwa ajili ya kufundisha vijana wa kike na wa kiume katika siku zote tatu, lakini sikubadilisha somo lolote. Nilifundisha la kwanza, la pili na hili la tatu siku ya leo. Kitu kidogo tu ambacho kitakuwa tofauti na wakati nilipokuwa naandaa ni kwamba mmeleta maswali yenu mengi. Nimepata maswali 22, lakini kuna mengine yanasema A, B na C. Kwa hiyo nimepata maswali 25. Na ni maswali ya kutoka kwa wasomi, ni maswali magumu, sio maswali ya kitoto. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba haya yote kama nikitaka kuyajibu nitafanyaje? Na kwa hiyo niliamua kuyagawa katika makundi matatu ya mambo matatu niliyotaka kuzungumza. Na kwa kweli hakuna lililokwenda pembeni. Yote yaliingia kwenye makundi yale matatu, isipokuwa maswali matatu ambayo niliyatafutia jina, nilisumbuka sana maana kwa kweli yako hewani, nikaita tu maswali ya kichokozi. Maana hata Yesu alimuuliza, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Ilikuwa ni swali gumu sana kuliko tunavyoweza kulitafsiri. Lakini kwa hiyo kuna maswali mengine yaliyokuja tu kwa kisonga ya kichokozi. Mtu akuuliza hivi, mwanaume ana mbavu ngapi? Sasa hayo ni maswali, lakini leo nitayajibu kwa sababu mtu aliyeuliza alikuwa na maana, na kwa umri wetu toka tulipokuwa vijana tulikutana na maswali ya aina hiyo na yalikuwa na maana kubwa. Kwa hiyo hakuna swali lolote ambalo halitajibiwa. Maswali yote ambayo mliandika yote yatajibiwa kwa neema ya Bwana. Kama nilivyosema, mimi nimejipanga kuzungumza mambo matatu, na nilipokuwa nayangalia niliona kama vile yanajipanga kwa vipindi au mambo yanayohusiana na somo tunalojifundisha ambalo linahusu mahusiano, na mimi niliita semina yote mahusiano yenye tija. Kwanza kabisa kuna maswali ambayo yalikuwa ana mambo ambayo nitaka kufundisha yanayohusu wakati wa kuchumbiana. Sasa nikisema hivi inanipa shida kwa sababu mara nyingi watu wanapoanza huwa hawaanzi siku ya kwanza, wanaitwa wachumba, lakini ndio maana yake kile kipindi cha mambo yote yanayozunguka hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza nitakalo lizungumza. Alafu kuna mambo yanayohusu usafi katika mahusiano, na kwa hiyo sizungumzi usafi wa mwili, hayo naamini dada walizungumza, wakaka tulizungumzana kidogo jana, lakini nazungumzia sasa usafi kimahusiano, mahusiano ambayo Mungu akitazama anavutiwa nayo. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yaliulizwa hapo, si mengi, lakini nitakaa hapo kidogo tuzungumze mambo ya msingi. Na najua kwamba nazungumza na vijana wakubwa, nazungumza na vijana ambao wamekwenda shule, kwa hiyo sina haja ya kwenda sana kisiasa. Leo nitakwenda kigumu kigumu hivyo hivyo. Sasa nazungumza na vijana. Amina. Amen. Na jambo la mwisho, kuna maswali yaliyoulizwa ambayo yalikuwa yanahusiana na mambo yanayotokea katika kipindi kile cha mahusiano. Tujimanage namna gani? Sasa hatuzungumzi usafi kama usafi katika mahusiano, lakini tunazungumza juu ya utawala, namna ya kujitawala, namna ya kujidhibiti. Mengine mmeisha yasikia katika siku mbili za kwanza, na kwa hiyo nitajaribu kujikita hapo. Sasa jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo na ni la wakati ule wa uchumba wenyewe, na nilikuwa nimetaka kusema katika kipengele hiki kwa sababu mambo yanayohusu mahusiano ni mengi mno, hatuwezi kabisa kuyamaliza kwa siku tatu, na hata tungepewa wiki, kwa sababu kwanza jambo lenyewe ni complex, lina mambo mengi. Kama ningesema kila mtu aulize swali, si ajabu kila mtu angeuliza swali la tofauti, kwa sababu mambo yenyewe yako complex kiasi hicho. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nizungumze nini katika kipengele hiki cha kwanza, na kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniongoza Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14, msifungiwe nira na wasioamini. Na kwa hiyo utasoma neno lile, na baada ya kusoma nitazungumza, na baada ya kuzungumza kwa ufupi nitaanza kutembea katika maswali ambayo itakuwa labda sijayapitia katika mazungumzo yangu. Najua kwamba muda wetu uko namna gani, kwa hiyo Mungu atusaidie tuenende na wakati wetu. Katika mlango ule wa 6 wa Korintho wa pili mstari wa 14, neno la Mungu linasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Neno hili wakati Paulo analiandika katika waraka akiwaandikia Wakorintho, hakuwa anazungumza juu ya mahusiano kama tunavyosema leo, tunavyozungumza leo. Paulo alikuwa anazungumza juu ya mahusiano ya jumla kati ya kanisa ambaye ni wewe na mimi na ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo hili linaweza likaingia sehemu nyingi, na ndiyo maana ukisoma kwa uangalifu utaona kwamba hata yeye anazungumza juu ya kutokufungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tutafungwa pamoja na hatuna njia ya kuchomoka. Utakwenda darasani, mwalimu ndio atakayepanga discussion groups. Unajua nayo ni nira eh? Mimi mwalimu najua wakati mwingine tunatoa projects na inabidi mfanye kwenye groups. Sababu wanawaambiaga ukweli kwamba yeyote ambaye hatafanya assignment, ambaye hatafanya project, nitamjua. Kila mwalimu ana mbinu zake. Lakini ile kwamba mnafanya pamoja, ile ni nira. Si mnafahamu nira ni nini eh? Ile ya kulimia, unaofungwa hapa, fungwa huku na huku, alafu ili uweze kufanya kazi pamoja. Na kwa hiyo ni jambo pana zaidi, lakini tunapozungumza juu ya mahusiano kati ya kijana wa kike na kijana wa kiume, na jambo hili linazungumza tusifungiwe nira, anazungumza kuhusu uhusiano pia uliopo kati ya nuru na giza, kati ya hekalu la Mungu na hekalu la Beliari au hekalu la Ibilisi. Vijana wangu niwaambie kweli ya Mungu ilivyo. Mungu hakusema mahali popote kwenye Biblia ya kwamba ninyi nyote mliokaa hapa mtaingia mbinguni. Kuingia mbinguni sio choice ya Mungu. Kuingia mbinguni ni choice yako wewe. Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea, sio wote aliowakamata na kuwaingiza kwenye imani, wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Hili ni jambo la msingi kuelewa, kwa sababu injili imechakachuliwa siku za leo. Kuingia mbinguni ni choice. Yaani wengi hawataingia, na wengine labda wako hapo wananitazama, wananisikiliza, na ni sawa tu, kwa sababu alisema ni Mungu. Kwamba tazama, njia inayokwenda upotevuni ni pana na wengi wanapita huko, kwa sababu kukaa katika wokovu, kama unataka muulize mzee huyu hapo, huyu Chisoro, mimi namfahamu toka nilipomuona sijui kwa mwaka 78, sijui 77, chuo kikuu cha Dar es Salaam 77, yes it's true, 77. Na hatukupita njia rahisi. Tumekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 40 na hatukupita kwenye njia ya mteremko kwamba imani ni tambarare. Imani ya Kikristo haifai watu waliolegelege, watu walegevu, watu wanaofikiria ni tambarare. Imewatema. Hata watu wavivu tu wasiofanya kazi, fikiria, wameokoka, wanaishi maisha matakatifu, hawafanyi kazi, hawazai matunda, amesema atawakata, tupa moto. That is the gospel. Hiyo ndio imani ya Yesu aliyepanda msalabani, ambaye anashuhudiwa na Paulo kwamba alidharau aibu, akabeba msalaba na akatundikwa kama aliyelaaniwa. Haleluya. Tunazungumza habari ya mahusiano jioni ya leo. Yaani simami hapa kuanza kuchapa injili, lakini kuelewa habari hii anayosema Paulo kwamba tusifungiwe nira na wasioamini halijawahi kuwa jambo rahisi, na hasa kwa vijana. Safari ya mbinguni is very serious. Yaani usipojizatiti tunakuacha kabisa kabisa. Take it from me. Nimeona wengi walioanza vizuri wakafika njiani wakababa na sasa tunaona mambo yenyewe yanavyokwenda. Hata kwenye fellowships watu wamekaa ovyo ovyo kwa sababu kwenye mahusiano na Bwana Yesu ni Bwana wao, wanafikiri kwamba maisha ya wokovu ndivyo. Hapana, tuambiane ukweli, sisi ni watu wa kileo, ni watu tuliokwenda shule. Kama unataka kwenda mbinguni, it's your decision. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima mtu amue kwa kujua gharama. Ndio Biblia inavyofundisha. Sasa msifungiwe nira na wasioamini. It becomes so easy, inakuwa rahisi mno kwa mtu aliyekata shauri kwenda mbinguni. Ukimwambia kijana tu hata wa mtaani anayeanza kufundishwa kutumia drugs, usitumie hii, ni utumwa mbaya, atafikiri wewe ni kwa sababu umeokoka na hujui starehe zao. Lakini tunaona wanavyoteseka. Mungu hajawahi kumkataza mtu kitu chochote cha furaha na amani, lakini wengi wanakosea wakati wanapoanza hatua ya kuingia katika mahusiano ya kweli ya Kikristo, kwa sababu hawawi waangalifu na wametuletea watu wasiookoka kabisa kabisa. Anakuambia mchungaji, sasa mimi naona wakaka wote pale kanisani hawaniambii chochote, sasa huyu nimemwona angalau anaelekea, alafu ni mpole mno, yaani ni mpole kuliko hata wakaka wenyewe kanisani. Alafu huyu yaani mchungaji huyu, yaani maombi tu nikifunga ni siku mbili tatu anaokoka. Kwa hiyo wamedanganyana. Kijana anakuja kanisani anakata shauri pale mbele kabisa, ukimtizama ndani roho yako unajiuliza huyu kaja kukata shauri ameelewa alichoshuhudiwa? Mnamtia darasa la waongofu wapya, kumbe amekuja na ajenda nyingine. Na siku hizi mnajua mtindo wenyewe, kama binti huko keko juu, kijana wakishajipanga haji keko juu, mchungaji atamshtukia, anakwenda DIC posta. Kwa hiyo akiwa kule anaonekana kijana decent, hamna chochote wala hana mpango wa mahusiano. Baada ya miezi mitatu anasema, unajua mchungaji, kuna binti nilikuwa namuonaona tulikuwa chuoni, naona mimi Sasa nimeokoka, nafikiri mimi mambo yangu yatakaa vizuri. Na mchungaji, kama umekaa sio vizuri sana, unamwambia tunamtia moyo. Na tunapenda kuwatia moyo. Haleluya. Unabeba msiba wako mwenyewe. Huwezi kumdanganya Mungu, wala huwezi kumdanganya mtumishi wa Mungu. It's your life. Kama unataka kwamba awe ni mchumba wako na hajaokoka, si umchukue tu mwende kwa ile kamishna. Mbona unatafuta matatizo ambayo wala hayana sababu? Eti mpendwa, ni kama kwenda kanisani. Kama huendi mbinguni unakwenda kanisani kutafuta nini? Hatoka, eh? Nataka mpone. Yaani nawapenda na nawaonea shauku na wivu wa Bwana, kwa sababu najua mnaweza. Haleluya. Kwa hiyo tusifungiwe nira na wasioamini. Simply maana yake hauwezi kuwa na mahusiano na mtu asiyeamini. Finished. Zaidi ya hapo nitaongeza maneno yangu mwenyewe. Kwa kama hajaamini, hajaokoka, achana naye. Kuna wenzako leo wanalia, wanaambiwa hamie chumba cha watoto, wala kufukuzwi mbali. Nafikiri mtu akiwa ni mzambi tena wewe umeokoka vizuri, ndio wanawaonea kwa kuambia hamie chumba cha watoto mama. Kwani si ulitaka asiokoka? Mimi sijaokoka bwana. Bali ndio mambo yetu nafasa kuliko nikae niwe sijui na nyumba iko wapi kwa nini? Kwa hiyo anakuja bedroom kwako. Yanatokea, sio hadithi. Hello? Kwa kama unataka mziki huo upo unakusubiri, lakini Mungu anatuleta kwenye semina kama hizi ili atupe hekima, ili atuepushe na machozi, ili atupe furaha ya kweli, ili atupe ndoa zenye amani na furaha. Haleluya. Kwa hiyo nilipoona baadhi ya maswali sikushangaa, na maswali mengi yana maswali ya majibu mazuri. Kwa mfano, anasema kijana anatakiwa kufuata hatua zipi anapotaka kuchumbia? Nakwambia hatua ya kwanza, hakikisha wokovu wako tu, kwa sababu ukishahakiki wokovu wako, Roho Mtakatifu atazungumza na wewe. Sasa Roho Mtakatifu ananichagulia mimi mke, kwani alipokuwa anaumba Hawa kwa Adam, kuna mtu alikuwepo pale kumshauri? Ndio option nzuri zaidi. Kama Mungu akikuongoza uko salama. Haleluya. Kwa hiyo yapo mambo mengi, na naamini kuna mengine ambayo tulizungumza kule kwa wakaka na huku kwa wadada, lakini kitu cha msingi cha kwanza, hakikisha wokovu wako. Na pili, unapoanza kuchukua tu hatua ya kwanza, jaribu kumhakiki wokovu wake huyu mpendwa mwingine. Siku hizi kuna wokovu wa aina nyingi, lakini wokovu ule Bwana Yesu anaouleta uko wa aina moja tu. Kwa hiyo ukishajihakikisha mwenyewe, basi muombe Mungu ili umhakiki na mwingine uone kwamba itakuwa. Kwa hiyo hatua za kufuata kwa kweli, kama ni kwa upana, yapo mambo na kuna maswali mengine labda yatatusaidia kuongezea kwenye jibu hilo, kwamba sasa nimemwona binti, niko vizuri, uko vizuri, sasa hapa naanzia wapi? Kwa sababu wakati mwingine pana utata. Je, mchumba ni hadi anapotambulishwa kwa wazazi? Mahusiano kabla ya hapo ni dhambi? Hakuna. Kwanza tuelewe kwamba mchumba ni kitu kinahitaji kuwa defined. Nyinyi wasomi mnaelewa, na inawezekana definition yangu mimi na definition yako wewe zikawa tofauti. Kwa kuna mwingine akishakuwa na urafiki tu anasema ni mchumba, lakini kwenye makanisa yaliyo mengi ya Kipentecost, kuwa mtu ambaye wameisha kaa, wametazamana, wamepatana, wameweka wazi kwa watumishi wa Mungu, wameweka wazi kwa wazazi, na wamekwenda wamejitambulisha. Baada ya pale wanarudi sasa kanisani au mahali wanapochagua wao kwenda kutangazia dunia rasmi kwamba Eliza ni mchumba wangu. Haleluya! Na hili tuliliweka au liliwekwa na kanisa kwa sababu kulikuwa na matapeli wengi. Sasa mkishaleta mtu kanisani mnatangaza huyu ni mchumba, baada ya wiki mbili uchumba umevunjika. Sasa sijui kwenye makanisa mengine, lakini kwenye kanisa lile ambalo sisi tunatumika kwa kipindi hiki, mpaka huo umelipa mahari, mpaka barua itoke kwa mzazi wa binti kwamba huyu kijana yuko committed, na sasa mnaanza mchakato wa kupanga kwa ajili ya kwa ajili ya harusi, ndio tunasema huyu ni mchumba wake. Decision made. Hatutegemei kivuli tena cha kugeuka geuka. Kwa hiyo sasa tuchukulie definition ya jumla au maelezo ya jumla kwamba sasa huyu aliyeuliza kwamba je, mchumba ni haja anapotambulishwa kwa wazazi, ni jibu kwamba inategemea na wewe mwenyewe na tafsiri yako. Lakini kwa kweli kama ni kitu ambacho kiko serious, kinaonekana kwamba hiki kitu kweli watu wamemaanisha wanapokiweka wazi. Mimi wana encourage vijana pale kanisani, ukishaanza mahusiano sio dhambi kuja kwa mchungaji, ni mshauri. Kwa mtumie mchungaji wako. Oh, mmoja kaniambia, oh mchungaji, unajua bwana, sasa naweza nikaja baada ya wiki mbili mambo yamegeuka, sasa nitajisikia embarrassed. Kumbe unaanza mahusiano nayo kuja kuvunjika, hujafundishwa vizuri. Lakini watu wanaofundishwa vizuri wanakuwa wamejipanga kisawasawa. Hao wadada mlionao fellowship kwa vijana, nilikuwa nawaambia jana, labda nirudie kidogo, mnawaona kila siku. Sasa sio pambio tu, wakati mwingine mnakaa mnazungumza, hata kama sio kwenye discussion groups, unafuatilia, unajenga, wazungu wanaita rapport. Lazima ujenge kitu fulani ambacho yule dada atakuwa anajua kwamba kuna kaka anaitwa Benedicto hapa darasani. Sasa wewe hata kujua hajui, unakuta unamgonga tu ding, dada, mimi nataka wewe mchumba wangu, labda naye awe na matatizo. Nasema utampa shida kweli, hata Roho Mtakatifu akizungumza naye kujua kama ni Roho Mtakatifu anaweza akakemea. Kwa hiyo muwe wazi. Problem kubwa ya sasa hivi ni kwamba mahusiano yamechafuka, kwa vijana hawako wazi, kwa sababu dhamiri zao haziko huru. Lakini mimi nimempenda msichana na I'm serious, najua kwamba huyu namtarget kwa ajili ya maisha yangu yanayoendelea. Kwa nini simwambie baba yangu wa kiroho au mama yangu wa kiroho kwamba this is the girl of my choice, na yeye atie tiki. Haleluya. Kwa hiyo ni mwenyewe dhambi kuolewa na mtu ambaye ni wa dhehebu lingine. Sasa nisikilize vizuri kwa makini, maana tumesema msifungiwe nira na wasioamini. Siku za leo challenge kubwa zaidi ni wale ambao hawajaokoka walioko katika makanisa yetu ya Pentecost. Au hawapo? Si mnawajua? Ambao Jumapili pambio kwa sana, na Jumatatu akikukuta kwenye nani lugha yake tu anayokuambia ambao mchungaji haijui, unajua kwamba huyo kaka bado. Yaani wale ni hatari zaidi, sababu wale tunaona hata kwa rangi kwamba wale hawajaokoka, hao tunaona kama wameokoka. Biblia haisemi usifungiwe nira na mtu wa dhehebu lingine. Nasema usifungiwe nira na asiye amini. Kwa hata kama ni mtu wa dhehebu lako, kama haamini hakufai, kwa sababu bado hayuko kwenye control ya Roho Mtakatifu. Unajua maana ya kutofungiwa nira na mtu asiyeamini, kwanza uchanganye ibada, lakini maana yake yule mtu mwingine huhitaji wewe kumsimamia, anasimamiwa na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa wewe huna shida, huwezi ukakaa amechelewa kidogo tu unaweza kufikiria sijui yani amepitia njia gani, basi yule mtu ameokoka anasimamiwa na Roho Mtakatifu, na mashaka gani? Kwa hiyo tunaishi kwa raha kwa sababu tunaaminiana, kwa sababu sisi wenyewe tunajiaminisha mbele za Mungu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa ile kuona mtu wa kanisa fulani labda lenye jina fulani inaweza ikakupa indication kwamba unaona kama hii iko mbali sana, lakini siweke msisitizo hapo. Msisitizo niweke kwamba unaye kiongozi wa kiroho. Ukifika mahali kwenye masuala haya, kama kuna kautata, hebu nenda kamuulize baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho. Watu wengi hawapendi kuwa karibu na wachungaji. Ninaelewa, mimi ni mtu mzima, nimeshawahi kukaa kwenye makanisa mengi. Kuna makanisa mengine mchungaji ukimpiga jicho hivi unarudi tu mwenyewe, hata kama ulikuwa na jambo la kumwambia. Hayo yapo, hayapo. Wachungaji tufungue milango yetu. Nyinyi kwa kweli kuwa kwenye semina hii, maana yake watoto wenu wana raha, kwa sababu wana wachungaji wanaweza kuwafikia na kuwauliza, kuwashirikisha. Lakini mshirikishe. Kama ukiona kuna shida, maana wakati mwingine kuna shida, basi muombe Mungu atakupa mlango wa kutokea. Naelewa. I mean, hatuwezi tukajisema kwamba wachungaji kila wakati tuko vizuri na wote tunafanana, hapana.
Hata sisi wenyewe tuna madhaifu yetu mengine eti lakini kama unaweza kumuona babako wa kiroho, muone, kwa sababu ana mapenzi mema na wewe, na kwa hiyo atakuelekeza. Kama mko makanisa tofauti, je, ni nani anayetakiwa kwenda kwa mchungaji, yani kuanza kupeleka taarifa? Kama mko makanisa mawili tofauti, mbona ni rahisi sana. Sasa binti lazima aende akamwambia mchungaji wake na kijana anamwambia mchungaji wake. Ila kama mko kwa mfano kanisa moja, basi kijana aende kwa baba mchungaji na binti aende kwa mama mchungaji kama inawezekana. Lakini kweli nasema tena na kurudia, kama unaweza ukaweka wazi mahusiano yako mapema, itakusaidia. Sasa kuna wale ambao ukitaka kuweka wazi anakuambia hapana, hapana, anakuja juu kabisa, kwambia hapana, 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 bado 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 ni mapema sana. Ah, ni mapema nini? Na sisi tumeshazungumza na tushafika mahali pa kupatana. Sasa mapema yake iko wapi? Kwa hiyo inaweza ikawa ni red flag, ile viashiria kwamba hapa tunakwenda vizuri pamoja au vipi. Wakati gani unaofaa kupeleka taarifa kwa mchungaji au kanisani? Nasema hivi, kama unaweza mapema, kama haiwezekani basi mkishafika mahali pa kupatana vizuri, mmeridhika, ni vizuri kwenda kwa mchungaji akawaombea. Haleluya! Mchungaji unapompelekea taarifa mapema itakusaidia. Mimi namfahamu kijana mmoja ambaye alikuja akaniambia, mchungaji, ni kijana mpendwa sana. Unajua vijana wote ni wapendwa, alafu kuna wengine wapendwa zaidi, anataka akae kabisa kwenye mfuko wa mchungaji. Mchungaji akaniambia, mchungaji, ni kijana wa kileo tu, kasoma na digrii yake safi ya kihandisi. Akaniambia, mchungaji, jicho langu limeona pale, naona kile nikimtizama yule mdada moyo unafanya unacheza unakwenda mbio. Nikamtizama alafu nikatabasamu, nikamwambia tafuta mwingine. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, inawezekana moyo unakwenda mbio, ukienda kwa mchungaji akwambia tafuta mwingine. Sasa jiandae ili isije kakwaza. Kile nimwambie kwa sababu nijua atanielewa moja kwa moja. Akaja kijana mwingine kwa binti huyo huyo, akaniambia mchungaji, oh, baada ya kuomba. Sasa huyu aliyekuja mara ya pili huyu ni kijana ambaye ukilinganisha viroho amekuwa zaidi kuliko yule wa kwanza. Nikamuuliza, umeomba? Akaniambia, baba, nimeomba. Nikamwambia basi vizuri, niletee nao binti niwawekee mikono. Baada ya mwezi mmoja akaja anasikitika, ananiambia mchungaji, yaani mchungaji. Nikamwambia hapana, sema tu, yaani mchungaji, toka nilipoanza mambo yangu yote hayaendi, hata kuomba siwezi. Nikamwambia sasa unasemaje? Sasa baba, hivi si nitakuwa nimekosea sana kama nikibadili mawazo? Nikamwambia hapana, wewe bado ni marafiki tu, hata uchumba wenyewe haujafika kiuchumba uchumba. Afadhali sasa hivi kuliko baadaye. Ila njia sahihi ya kufanya kitu kama hivyo ni 1, 2, 3. Vijana mnaumiza sana mabinti, na mabinti mnaumiza vile vile vijana. Hello? Kwa sababu mtu anafika mahali anakuwa kama Yusufu, anataka kumwacha mwingine kwa siri. Yusufu alikuwa na sababu ya msingi, lakini bado Mungu alimwambia usimwache Mariamu. Kama ulikwenda ukamwambia nakupenda, nenda kaa naye, ataumia bado, bado ataumia. Lakini kama ni kijana wa kiume, nenda kaa naye, zungumza naye. Kusema hapana sio uadui, kwa sababu hamjui kesho. Roho Mtakatifu ndiye anayejua. Kuna wengine walifanya hivyo na wale walioachwa wakaumia, wakalia, wakakonda, lakini baada ya muda wakasema asante Yesu kwamba lile jambo lilivunjika, kwa sababu Mungu anajua vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo tukimtanguliza Roho Mtakatifu. Mbona mnacheka? Aya, wanasema labda wanasema kuna wengine amewakuta hivyo hivyo. Kwa hiyo mpendwa, kusema hapana ni vizuri kufanya vizuri.
Zungumza na dada yako huyo, kama hata kabla hamjaoana wala kuwa na kuolewa, kama sio huyo, Yesu anaweza akarudi, tutakwenda mbingu gani? Tutatazamana namna gani? Kwa hiyo uelewe kuna makubwa zaidi kuliko hilo dogo la hapa duniani, kwamba Bwana ametayarishia mbingu ya kwenda kuingia pamoja, tutakapokuwa na amani na furaha. Kwa hiyo zungumza naye vizuri kwa upendo, alafu mpatane. Maumivu yanakuwepo, hakuna kitu ambacho hakina maumivu kinapotenganishwa, lakini yanakuwa sio mabaya, sio makali, sio ya kujisikia vibaya, sio yale ya kukata tamaa, ya kukatishana tamaa. Tusifanye hivyo. Amina, amen. Kwa hiyo niseme sasa swali linalofuata ni kama nimelijibu kwamba je, unaweza ukamshirikisha mchungaji hisia zako kuhusu binti? Inategemea na ukaribu wenu, inawezekana. Haya mambo unapofika umri mlio nao nyinyi, sio mambo ya siri tena. Watoto ndio wanafanya siri. Mimi mjukuu wangu ana miaka 12. Nakaa sasa, kwa sababu naona anabadilika, nakaa naye kuzungumza naye vitu kabisa, yani seriously, kumweleza kwamba bwana, mwili wako unabadilika. Haya mambo ya kuchezea visichana, uwe mwangalifu. Wewe ulishapita stage hiyo siku nyingi. Sasa hivi mahusiano kwako is a matter of life, ni kitu cha maisha yako, huwezi kucheza nacho. Kwa hiyo kumshirikisha mtu wa karibu kama mzazi wako wa kiroho, ruksa, ruksa kwa kweli, atakushauri, ataomba na wewe. Wachungaji sio miungu, lakini kwa sababu amepewa huduma ya kusimamia, Roho Mtakatifu anawaambiaga vitu fulani ambavyo ukimwambia, akiuliza, jibu liko karibu wakati mwingine, na anaweza kujua namna ya kuombea. Kwa hiyo usisite. Hiki kipengele cha kwanza kina maswali mengi, yalikuwa 10. Kila mwanamke aliumbwa na Mungu, kwa nini tuombe tena kwa Mungu? Mungu alishaweka wengi duniani, sawa, wako wengi, basi piki yoyote. Haleluya. Ni swali zuri, lakini maana yake ni hii tunayozungumza kwamba swala la kuchagua ni swala la msingi. Na nikisema kuchagua kwa staili yoyote inayokubalika. Zamani sisi kwa kiasi kikubwa watu walikuwa wanakwenda kwa mchungaji, wanamuuliza mchungaji, binti gani anaweza kunifaa? Siku hizi mtindo umepungua zaidi, lakini wako watu wengi naowafahamu, watumishi wa Mungu wengine ambao waliondoka akaenda mahali kapigiwa simu tu, njoo kuna binti hukuja kumta, hamjui, lakini alipomuona tu hivi, kwa sababu yuko vizuri kiroho, Roho Mtakatifu katoto kakaruka ndani. Si unajua mambo ya Mariamu na Elizabeth. Kakaruka katoto ndani, cha kakashangilia sana, mchungaji ndio huyu huyu. Kwa hiyo niseme kwamba mambo hayo yalikuwepo na yote hii maana yake ni kuchagua. Na tumeona kwenye Biblia wakina Isaka walichaguliwa au walichagua, wakina Yakobo walichagua, akampenda Raheli kuliko Lea na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo swala la kuchagua lipo. Kwa sababu sasa wewe unasema Mungu ameweka wengi duniani, kwa hiyo unataka yote ukaburuda naye mara ya kwanza ndio huyo huyo. Rusha shilingi basi, kichwa na mkia, kiangukia kwenye kichwa Raheli, kiangukia kwenye mkia Lea. Huwezi kucheza hivyo, huwezi kugambo na maisha yako. Amina. Amen. Kwa hiyo omba Mungu akuongoze. Wako wengi, lakini wa kwako yupo na Mungu anamjua. Amen. Roho Mtakatifu anamfunulia mtu mmoja wote, na ikiwa wewe umefunuliwa yeye na yeye akafunuliwa mtu mwingine, sasa inakuwaje? Vijana mna maswali. Sikiliza niwaeleze jinsi inavyokuwa. Wanadamu tumeumbwa na Mungu na tumeumbiwa kupenda. Haleluya. Unaweza ukamtazama mtu hivi ukampenda tu sura yake, anavyozungumza, na ukamwona anaimbisha pambio pale fellowship, Ndio kabisa moyo wako ukaambatana naye, na kwa ajili ya kumwazawaza basi ukapata na mafunuo. Inawezekana. Kwa hiyo bado swala ni lile lile, kuomba. Kwamba unasema nimeomba mpaka nimefunuliwa, lakini namzungumza naye na yeye kumbe amefunuliwa mtu mwingine. Endeleeni kumwomba Mungu, kwa sababu mwisho wa siku mtajua ukweli wa mafunuo ya Mungu ni upi. Sasa je, mtu aweze kukosea? Mtu anaweza kukosea, si binadamu. Sababu nategemea na msukumo wako pia. Roho Mtakatifu anaweza kuonyesha hapa, lakini wewe ulishaona pale ukapenda. Kwa hiyo tunapoomba tusiende na kwa Mungu na ajenda mkononi. Baba, natamka binti ambaye ni mweupe mweupe hivi na kidevu chake kilivyokaa hivi kimekaa kama pipi na nywele zake kama farasinga za farasi. Umesoma mistari fulani kule kwenye Biblia na unaungamanisha, kumbe unamuona Maria akiimbisha pambio, na ndio picha ya mke unayokuwa nayo. Usiende kuomba kwa Mungu na ajenda mkononi. Sasa sio wakaka tu, hata wadada hii kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kila mtu anapokuwa sana kuwa na maono yake, si ndio? Unafahamu eh? Mwingine anasema nataka mume wangu mimi awe mnene, yaani akisimama hivi ni bouncer, hakuna mtu wa kunigusa. Mwingine anasema hapana, nataka iwe kama Masai kabisa hivi, akisimama hivi chapu mwembamba. Wana malengo yao, lakini mwisho kabisa ambalo linapaswa kusimama ni shauri la Bwana. Haleluya, amen. Na kama kijana wa kiume akikufuata na wewe kwa kweli huna amani naye, yani huna upendo na huna mapenzi naye, ni dhambi kumwambia pale pale, hapana, huu ndio Ukristo mzuri. Don't waste some people's time. Wadada mnapenda sana kwenda kuomba, uongo. Mungu anawaona. Unakwenda kumwambia mdada, akwambia ngoja kwanza niende nikaombe, kumbe anakutazama unavyoondoka sasa, huyu kaka naye yani amekosa wote, ukaniona mimi tu. Unajua hata wadada wa kanisani wana madongo, basi tu Mungu anatusaidia. Hapana, kama ukiona kwa kweli, kama unaona kwa kweli sivyo, zungumza na kaka yako kwa heshima, kwa nidhamu, mwambie kaka, mimi ninaona sivyo. Sasa lakini kama unaamini kwamba ndivyo, endelea kuomba, maana sasa ni shughuli yake yeye mwenyewe. Na tumeshaona watu wameng'ang'ana mwaka wa kwanza, anakwenda kupiga hodi, anaambia hapana, funguo uliokuja nao sio yenyewe. Anakwenda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sijui nini kinatokea. Unakuta tayari dada naye ameshafika mahali, hivi, lakini unajua unaweza kumfukuza malaika wa Bwana. Si imeandikwa hata kuna wengine walikarimu wageni na wakakarimu malaika. Kwa hiyo tunawajua watumishi wa Mungu wenye shuhuda hizo, ambao leo wanaishi kwa miaka mingi kwa furaha, lakini anakwambia bwana nilisota, wacha mchungaji, huyu mdada huyu alinitesa kweli. Lakini mwanaume alikuwa vizuri kiroho. Kwa akienda kila akienda akiomba, Roho Mtakatifu anamwambia ndio pale pale tu. Kila akiomba anamwambia ni pale pale, na mwanaume anamsimama, haoni pembeni, anaona hapo hapo tuko Magdalena, na mwisho kabisa mambo yakatiki. Amen. Amen. Kwa hiyo mambo haya yanamhitaji Mungu sana. Haleluya. Amina. Na swali la 10 linasema mwanamke akijileta karibu nawe sana na hali kwa kweli hutaki mahusiano naye. Na yule kijana aliandika tena, anakuwa mwazi sana kwako, anaanza kueleza, unajua kaka, mimi yani hivi na anaanza kueleza feelings zake za mambo mengine, na wewe hali unaona hakuna mvuto. Mjumbe. Wapo wengine ni wajumbe. Mbona natazama kama vile nazungumza, mimi nazungumza hivi ndio tunakwenda na semina hii. Kuna wengine ni wajumbe, yaani ni wajumbe wa Ibilisi kabisa. Akiona mkaka ana msimamo na wana mvuto kweli, akija kikaa na wewe pambio zote zinaondoka, mhubiri anahubiri namna hiyo, yaani unashtuka, mbona fellowship imekwisha, yule mpendwa leo alihubiri kuhusu nini?
Na huna, yani huna moyo wako haumkubali, lakini unaona kama vile kuna sumaku inakuvuta. Sasa uwe mwangalifu. Vijana wengi siku hizi ni wavivu wa maombi, ni wavivu wa kusoma neno, hata wazee, siwaseme tu vijana, kwa sababu mbele yangu walioko ni vijana. Wakristo wengi ni wavivu mno. Yaani kumuuliza umesoma Biblia lini mara ya mwisho, labda kwa sababu anakwenda fellowship, hana Bible studies zake. Sasa shetani anaanzia huko, akiua hizo appetites hizo, akaua hamu ya maombi, umekwenda na maji. Na mwitikio wa mwili ni swala la kibiolojia, it's a chemical reaction. Kukaa na mwili wako ukasisimka. Sasa tumekaa tu wakaka na wadada, nisiseme sana kwa sababu sikafikiria labda mchungaji kaniona nimekaa na huyu dada karibu, hapana. Lakini mkikaa kama kwa mfano nasema hivi, kwa hali za kawaida za mili ya kawaida. Sasa tusizungumze juu ya wewe na uzio wako wa kiroho, maana umemaliza tatu kavu juzi. Unakaa wewe hapa na dada mwingine hapa, kama hakuna social distance na wewe ni mwanaume wa ukweli, mwili wako tu utapata joto, joto linapanda lenyewe bila hata kuambiwa, bila hata malaria. Naelewa? Basi niseme hiyo, maka wengine mna hata kama amekaa hapa, kwa sababu kuna dada wengine wanaimba mbele alafu hawakuvaa vizuri, yani hawakujistahi, si mnaelewa? Wanatesa watoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume akitizama, sio kwamba ana tamaa au kwamba anamtamani, lakini kuna kitu katika maumbile Mungu alichoweka ambacho kinaitikia chenyewe tu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kunapotokea jambo hili, hiyo ni kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu ukasema moyo wangu haumpendi kabisa, mpaka mwisho wa siku ukakuta unamkubali na mtondogoo umeoa huyo huyo, kwa sababu alikuwa anakuzoea na kuzoea na kuzoea na kuzoea. Najua anafanya mambo makusudi, lakini sio kwamba lazima awe mjumbe, hapana, ila umemvutia tu, anakuwa na kaka mpole, na wakaka wengi sana hasa waliookoka wamezubaa kiroho, kwa hiyo hawezi kushtuka mapema, anafikiri kwamba kujitenga na mdada ni ushamba. Lakini wakina Yusufu walikuwa wanajua kwamba mambo hayo lazima ukimbie, kizubaa tu unatekwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujilinda. Ukiona kuna jambo kama linatokea, chukua tahadhari, na kama ikibidi mwambie point blank, dada, unanizoea na mimi sipendi. Kama ndio njia ya kujiponya, unafanyaje? Au mkaka anakuzoea tu anakuzoea tu anakuzoea, mwambie kaka, mtindo wako, yani staili yako mimi sielewi hiyo na hainibariki kabisa, tafadhali keep distance. Kwa sababu wako wengine mapandikizi huko ndani, au mwingine ni mdhaifu tu, anampenda Mungu moyoni lakini mwilini mdhaifu. Muwe waangalifu. Haleluya. Jambo la pili ambalo nilikuwa nimetaka kuzungumza ni swala la usafi katika mahusiano, na jambo hili hasa ni kwa ajili ya maswali yaliyokuja ambayo yalikuwa yanahoji kwamba je, kama kijana mimi nimejitunza binti, lakini kijana yeye ameharibu huko na mambo kama hayo. Nataka kusema hivi, kama katika kutazama na katika kujaribu kumnyenyekea Mungu ili atupe wenzi wa maisha, hasa kwa kizazi tulicho nacho sasa hivi, kwa wakati tulionao sasa hivi, kama utajaribu kuweka masuala ya mashaka yanayohusu historia za watu au historia ya mtu, utakuwa unafanya kosa. Muangalie alivyo sasa, kwa sababu mwaka uliopita alikuwa hajaokoka. Haleluya! Na hiyo ina apply kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Usifukue makaburi.
Muangalie hali yake aliyo nayo leo, kwa sababu kama jana na juzi alikuwa anafaa, inawezekana leo hafai, ameshaondoka kwenye njia. Lakini kama juzi alikuwa hajaokoka na alikuwa hafai, Bwana amemtengeneza. Katika kitabu cha Korintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, Biblia inasema, basi imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Shetani alitutesa, alitesa wengi huko nyuma, lakini baadaye Mungu akawahurumia na wamekuja wamerejea kwa Mungu. Kwa hiyo afadhali tuangalie leo vigezo vile vile, lakini tuviangalie leo, tusiviangalie jana. Na nitapita haraka katika hili. Huyu mmoja alikuwa anasema hasa kwa ajili ya hiyo kwamba mtu amechafua maisha yake na akasema ameshafanya maagano na makahaba kwa sababu alikutana nao kimwili kule nje wakati huo, na ingawa sasa ameokoka, hili jambo haliwezi kuleta shida katika ndoa. Jambo hili linaweza likaleta shida, lakini si vizuri kufikiria kwamba necessarily litaleta shida, kwa sababu inategemea na msimamo wa mtu na jinsi ambavyo amemkubali Mungu na kusimama katika msimamo huo. Kwanza, ni vigumu sana kujua kwamba mtu alikuwa amefika mbali kiasi gani huko nje kabla hajaokoka. Labda wakati mwingine tunawaonea mabinti, lakini sio rahisi sana, hatutembei katika maisha yake. Sasa amekuja na unamwona ni kaka yuko vizuri, unaanza kumuuliza kila kitu cha historia yake na kuchimba ili ujue, sasa wewe ni hivi na kuna vingine ambavyo hata ukivijua vinaweza vikakupeleka ukakosa mapenzi ya Mungu. Muombe Mungu kisha kuwa na amani yake. Kuna machache ya muhimu kujua, si ndio? Kuna mengine ni muhimu kujua, lakini sio kila kitu, kila kitu, kila kitu, kwa sababu huyu hakuzaliwa ameokoka, ameishi maisha yake mpaka amefikia umri huu. Ukitaka kujua details za maisha yake siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, utazunguka sana. Tafuta mapenzi ya Mungu. Amina, amen. Sasa kuna mambo mengine ambayo mtu ni vizuri kama umeingia kwenye mahusiano kuwa wazi. Mathalan, ni binti na ulipokuwa kule duniani hujaokoka, ulizaa ukapata mtoto, au kijana wa kiume una mtoto. Mambo haya yasipowekwa wazi na kuzungumzwa, ili mtu akafanya maamuzi akijua baadhi ya mambo fulani, baadaye kwenye maisha atawaletea shida, kwa sababu atajisikia amedanganywa kwamba ningejua hili nisingeliweza kukubali. Kwa hiyo uwe muwazi kiasi kinachowezekana, na hilo litakuwa ni msaada mkubwa sana katika ndoa yenu kule mnakokwenda. Vijana wa siku hizi kama vile wa zamani, lakini nadhani siku hizi zaidi, masuala ya ngono mnayoyasikia kwenye redio na television na jinsi wanavyoyapresent, miaka michache nyuma ilikuwa kama mtu angelitangaza kitu cha namna ile, redio yake ingefungwa siku hiyo. Lakini leo utashangaa, nimesikia tangazo moja, students, inaonekana ni college students kama nyinyi. Vipi bwana, sio na majina yale siyakumbuki. Naambia naona fulani na fulani wanatoka clinic bwana, wanakwenda kuuliza mambo yao ya afya. Kwa sababu kama kwa mfano ukipata ujauzito, ukipata mtoto wakati unasoma, itakuwa kizuizi kikubwa sana katika shule yako. Assumption ni kwamba vijana wote mlioko chuoni kuwa na mahusiano ya kimwili kabla ya ndoa ruksa, ndio assumption yake. Na mambo haya mengine hayatoki kwenye akili, yanatoka kwenye ulimwengu wa roho wa upande mwingine. Kwa lazima tuwe wajanja kama nyoka, hata kama tuko wapole kama hua. Sasa hivi nyimbo zinazoimbwa, yani kwa kweli unapata shida, hata unataka kusikiliza taarifa ya habari alafu kawimbo kanachomekea pale kabla, kwa sababu huwezi ukafungua kamili. Huwezi kufungua kamili.
Sasa ndio unasikia kuna wanazungumza nifanyie hivi, nifanyie hivi, mambo ni aibu. Huwezi kusikiliza hata ukiwa na binti yako yuko pale, huwezi kusikiliza nyimbo za namna hiyo. Siku moja niko na mke wangu tu tunatembea, tumechukua taxi. Sasa wanaanza kuimba nyimbo, yule kijana dereva nilikuwa na uhakika hasikii chochote. Lakini I was so uncomfortable. Nikaa pale sina raha, nikamwambia, hebu samahani, zima redio yako kidogo. Basi akaizima. Lakini kwa sababu ya hali zilivyo. Kwa hiyo nasema sasa hivi hali yenu ni ngumu zaidi kuliko hali tuliyokuwa nayo sisi, kwa sababu sasa hivi, wakati sisi zamani mtu alikuwa anatoka kwenda kutafuta dhambi, nyinyi sasa hivi dhambi inawafuata chumbani kwenu. Iko kwenye simu zenu, iko kila mahali. Kwa hiyo niseme mnahitaji neema kama sisi tulivyohitaji, maana pamoja na Mungu mtavuka. Bila Mungu ni ngumu sana. Pamoja na Mungu mtashinda tu, wala msikate tamaa. Mtavuka, mtashinda na mtatoka kidedea. Lakini mkiwa makini na mkiwa kwa kweli mmemtaka nguvu Mungu na nguvu zake. Na kwa hiyo niseme kwamba kwa ajili ya hali hizo ni waombe, hata kama ulikuwa umeingia kwa sababu yoyote ile katika mambo kama kuangalia pornography, zile picha chafu, acha. Ni maangamizi makubwa ya dunia, inakuua, haikusaidii. Usiangalie, usiguse. Hata kama ulikuwa umeona kwamba kuna vitu vinavutia na mitindo mbalimbali na watu sasa hivi umeingia na wewe kwenye balaa la kujichua, achana na hiyo kitu, sio mpango wa Mungu, ni uchafu na unaua, unakuharibu kabisa, na utakufanya huwezi kukaa kwenye ndoa na ndoa yako ikawa na furaha hata siku moja. Kwa hiyo achana na huo uchafu kabisa, kwa sababu sasa muda wetu hatuzungumzi mambo ya specific, ndio maana nayataja tu, lakini achana nayo, ni sumu. Kwenye sheria zetu mpaka leo kuangalia picha chafu ni kosa la jinai, ingawa zipo kila mahali na hamna mtu yoyote ambaye anaona, kwa sababu hata hao wanaotunga sheria, potelea mbali, kama kuna mtu anayenisikiliza, wao wenyewe ni watazamaji wa hizo, na kuna wengine ambao ndio wanaozitengeneza. Dunia inaharibika na dunia haiwezi kuboreka zaidi. Biblia inasema mwenye dhambi atazidi kutenda dhambi, lakini pia na mtakatifu atazidi kujitakasa. Haleluya. Kwa ukimbia mambo haya ili uweze kuishi katika usafi, ili Roho Mtakatifu ndani yako asihuzunike na aweze kukubeba. Mtu mmoja ameuliza swali linalofuata, je, kama binti amejitunza miaka yake yote, halafu anapokwenda kuolewa usiku wake wa ndoa ule damu isionekane? Nafikiri watu wazima alivyouliza wameuliza hivyo hivyo, na mimi mnaelewa maana yake ni nini. Inakuwaje? Nasema hivi, hakuna chochote cha inakuwaje. Haleluya. Wale mashangazi wakwenda na vitambaa siku ya siku bado hapo, kama hawapo, kwanza hawapo. Kwa hiyo msitafute matatizo. Kisayansi, binti anaweza akapoteza bikira hata kwa kubeba vitu vizito tu kama ndoo za maji anapokuwa katika shughuli za kawaida kijijini. Kwa hiyo sio lazima kabisa kwamba mtu amekuwa katika hali hiyo kwa sababu alipotea njia. Lakini siku za leo mnafahamu vijana wa kiume ni watoto wa kike wanaotafuta vijana wa kiume. Imegeuka dunia. Mmoja alikuwa anazungumza naye, binti ameokoka, ananiambia mchungaji, nina shida, niombee, nisaidie, tunafanyaje hapa? Kwa sababu ninashindwa kujizuia, ninashindwa yani matatizo. Tutafika hapo tunapozungumza kipengele kinachofuata, lakini jitunze na hayo mambo mengine usiyafuatilie sana, kwa sababu yatakuchanganya tu. Unatafuta sijui vitu gani na vitu gani. Damu alishamwaga Bwana Yesu mara moja pale msalabani, imetosha. Haleluya.
Mchungaji, nitaepukaje kuingia katika mahusiano na mwanamke mwanaume? Nafikiri alikuwa anamaanisha lesbians. Wapendwa watu wa Mungu, ni jambo la kweli tena la kusikitisha sana. Asubuhi nilikuwa nasikiliza binti mmoja alizungumza, sio binti mdogo, atakuwa na miaka labda kwenye 40 hivi au kuendelea. Anazungumza mambo yaliyomtokea alipokuwa mtoto, na alizungumza akafika mahali akaanza kulia kwenye redio tu, na anasema hivi, yeye alikulia kwa babake mdogo. Sasa sikuishi maisha ya raha, nimeteswa sana, lakini pale ndani alikuja wakati fulani house girl. Yule house girl alipokuja, kwa sababu nilikuwa nalala naye chumbani usiku akiwa mtoto mdogo, yuko darasa sijui la 3 au kitu kama hivi, akaanza kumfanyia vitendo vya ngono ya jinsia moja. Ameendelea hivyo mpaka amemaliza primary school. Anasema kulikuwa na mdogo wake mwingine, si mtoto wa mjomba, naye alikuja akaja kufikia pale, naye akawa anakaa mle ndani, na yeye mwenyewe akawa anafanyiwa vitendo hivyo. Na anasema nilikuwa nafikiri ni mambo ya kawaida mpaka nimekuwa mama mzima, nimeolewa. Nilipokuja kupata mtoto wangu wa kike, anasema nimeteseka sana, afadhali labda ningepata mtoto wa kiume. Siamini mtu yeyote. Sasa wengine wameingia kwenye matatizo hayo wakati wakiwa katika umri ambao hawawezi kupambanua jema na baya. Wapo hata vijana wa kiume waliotendwa, wapo na wapo kwenye jamii, na hatuwezi kusema hawamo makanisani. Lakini tumesoma katika kipengele hiki, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama umepata shida katika maisha yako ukatendwa, mwingine akasema mimi na nyumbani kwetu, wiki unajua ni wiki ya watoto, kwa hiyo walikuwa wanazungumza sana habari hizi. Sisi tumezaliwa mabinti, amesema mabinti watatu, na baba yao alikuwa anatembea nao toka wakiwa ni wadogo wa miaka 5, na ni wote. Sasa unaposikia mambo kama hayo, huwezi kusema hayamo kanisani, lakini hawawezi kusema, hawasemagi, wanakaa nayo, yanawaumiza, na baadaye wanaingia nayo kwenye ndoa zao, na kunakuwa na matatizo ambayo labda wanaume au wake zao hawawezi kuyatafsiri kwa sababu hawayasemi. Mwambie Bwana Yesu. Haleluya. Wanadamu wanaweza sikuelewe, lakini Bwana anajua. Sio kosa lako. It was not your mistake. Inawezekana ukajichukia kabisa na ukasema sitaki kuolewa, kwa sababu kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa hana akili akufanyia vibaya ukiwa mdogo. Kuolewa ni haki yako, ilikuwa sio kosa lako, ilikuwa ni kosa la Ibilisi. Jisamehe mwenyewe, jitazame katika thamani yako Mungu aliyokupa, na Mungu ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha, atakusaidia. Lakini mithali umeokoka, hebu enenda katika usafi. Swala la kushiriki ngono kabla ya kuolewa au kuoa ni dhambi, ni zinaa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ikimbieni zinaa, ndio Biblia inavyotufundisha. Kwa hiyo jitahidi, pigana. Hata wanaofanya vizuri sio kwa sababu hatukupata changamoto kwenye maisha, lakini tulimwamini Mungu na akatusaidia. Unaweza kumwamini na kumwekea tumaini lako na akakuvusha. Haleluya! Kwa sababu tunapozungumzia mahusiano, wakati mwingine unakuta mahusiano hayaendi vizuri, lakini kwa sababu ya mambo ya zamani ya kwenye historia. Sasa wewe ukigundua kwamba mwenzako alipita magumu fulani, usihesabu hiyo dhambi juu yake. Jihesabu kama mtumishi Mungu aliyekuamini kwamba unaweza ukawa na mtu huyo na ukamtia moyo na ukamuinua moyo wake, provided amejikita kwa Bwana Yesu, anaweza kuinuka tena, anaweza kusimama tena, na anaweza akawa baraka sana katika kanisa la Mungu, kwa sababu alitendwa tu, sio yeye. Jambo la tatu ambalo sasa kama vile Ni maisha ya kijana katika mahusiano, na katika mahusiano yetu, katika kuenenda katika kipindi kile tunachoishi na kutembea katika mahusiano, ni kipindi ambacho sasa nazungumza habari ya watu wameshapatana, wako kwenye mahusiano sasa. Tunajimanage namna gani katika mahusiano yetu? Sasa kuna maswali, na mwisho kabisa nitazungumza kidogo juu ya jambo lingine ambalo nalo vile vile ni zito la kuzingatia tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu. Kwanza, kuna mtu aliuliza niishije na mwenzangu katika kipindi cha uchumba, yani kabla ya ndoa, na nijibu tu kwa ufupi, maana tumeshazungumza sana juu ya hilo. Muishi katika usafi, mwekeni Mungu katikati yenu, msifanye mambo ambayo hayahusu, na Mungu atabariki mahusiano yenu na ndoa yenu na maisha yenu. Mungu anapenda kuheshimiwa, na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa umuishie Mungu. Kwenda nyumbani kwa kijana wa kiume wa kike ni sawa? Ni sawa tu. Mbona mmeguna? Ni sawa penda, ni sawa. Na I'm serious, yani namaanisha hivyo. Kwa sababu wakati mwingine utajuaje kama kijana mchafu, hata chumba hafagii, vyombo haoshi. Ila sasa wewe ufanye kama mtu ambaye ni mtu wa Mungu, sawa? Kama kwa mfano inabidi usiende kule mwenyewe, kama inabidi chukua, kama ni binti, chukua na rafiki zako wawili, mwende mkamsurprise huyo kaka, muone pale kwake. Unaweza ukashangaa. Kwa hiyo kama nitasema kama mwalimu kwamba sio sawa, ninaakisi tu uoga wangu na kutokuwa na imani na nyinyi. Zamani sisi tulikuwa tukikutana kanisani, hata kama ni wachumba tayari. Tena wakati mwingine zamani zaidi mzee wa kanisa anakuwepo pembeni, ili msizungumze mambo ambayo haya. Sasa kizazi hiki wanao mchungaji sasa hivi, shida kubwa vijana wetu hata kwenye kanisa ni cha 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 mpaka saa 8 usiku, yaani analala huku hasomi Biblia, lakini kuchati mtoto wa kike na wa kiume. Na sasa hivi it's even worse. Na inawezekana nahisi kama kuna mtu anayenisikiliza mwenye shida hii. Unaweza ukasema mimi ni safi, sikutani na msichana au na mwanaume, najitunza, na mnafanya ngono kwenye simu. Kabisa kabisa. Kijana mmoja aliniuliza, na mchungaji, kuna mdada fulani tumezoeana tu, sasa siku moja na tunazungumza tuna chati, tukafika mahali nikamsikia anaanza kubadilika sauti, anabadilika sauti, mwisho akaanza kulia, mwisho nikashangaa sana, nikaogopa. Kesho yake nikamuuliza nini, akamwambia ni kawaida tu. Nikamwambia ni shida. Vijana wanaozungumza na wachungaji wana advantage kubwa sana, kwa sababu unasema inawezekana kweli huelewi ni nini, lakini mchungaji akakutahadharisha. Kwa hiyo kuna watu kabisa ambao wanafanya na wengine wamezoelea, ni hatari, sio salama. Amina, amen. Na mwanaume akiomba umzalie ndio akuoe ni sawa? Hiyo haijai kusikiwa kwenye kanisa. Yaani nilipoona hilo swali nikasema, mwenyekiti, mna kazi bado kubwa, kwa sababu nilikutana na mwingine alikuja kulalamika kanisani. Alikuwa hajawa mshirika, lakini pale kwetu tunafanya fellowship, vijana wanafanya fellowship. Kwa hiyo akaja amepata shida sana, akaja akazungumza mchungaji, mchungaji, samahani, mimi nina shida nini? Anasema mimi na kijana ambaye kwa kweli huu ni mwaka wa pili tuko kwenye mahusiano wote tumeokoka kweli. Sasa yeye alikuwa mwaka mmoja mbele yangu amemaliza. Siku moja usiku na kwenda nikamvamia, kwa nilikuwa sina uhakika naye. Siku moja usiku nikaenda nikamvamia tu, nikakuta kuna mtu mwingine mle ndani. Nikamwambia kweli? Sasa wewe kimekuumaje? Sasa yeye atakuwaje na mimi na mtu mwingine? Yaani kwake problem ilikuwa ni kumkuta mtu mwingine, lakini kwenda kule alikuwa naye ameshazoelea na alikuwa anazungumza na mchungaji bila hata kugundua kwamba naye alikuwa kwenye makosa.
You can imagine. You can imagine. Nenda niambie hii, namuuliza na mmoja. Nafikiri mwenzangu ataogopa, sema hapana mchungaji, anasema ndio sasa tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi huwa nakwendaga kule, lakini siku hiyo nikamwambia kwamba nitakwenda. Nimemvamia, tuseme mshakuwa mke. Na unaona unafanya vizuri kweli? Kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo mtu kama anakuomba sio tu kwamba umzalie, lakini mkutane kimwili kabla mjaoana. Hebu muulize maswali mawili matatu ya kumpima kama ndio msimamo wake. Na kama ndio msimamo wake, achana naye. If you want my advice, achana naye, Mungu atakupa mwingine. Usibembelezee kwamba ndio huyu huyu labda atabadilika, hajaokoka. Umenielewa? Achana naye. Kama ni mkaka au ni mdada na anataka ngono, achana naye. Ni habari nyingine atakuharibia. Kwa sababu hilo ni pepo. Anapokufuata wewe umekaa na ukizubaa tu ile pepo likiwavaa, mmeshaanguka. Alafu mnaanza mtindo wa kutubu kila siku. Mnatubu, mnakula mweleka, mnatubu, mnakula mweleka. Haipendezi. Je, unaruhusiwa kumsaidia mchumba wako kutatua changamoto yake kabla ya ndoa? Inawezekana. Lakini sasa wewe hujaoa bado. Uwe mwangalifu. Kuna wakati mwingine mtu kapata changamoto kweli ambayo hata kama asingelikuwa mchumba wako au rafiki yako, ungelimsaidia kama mdada au mkaka wa pale fellowship au pale kanisani. Lakini sasa wewe nyinyi ndio mmeanzaanza tu, hata hamna anayejua, basi ndo anaanza kushirikisha na changamoto zake za ada na changamoto zake za Hapana. Yaani ukishamuona hivyo uwe na mashaka, inawezekana kaja kwako kuchuma. Na sio watoto waliookoka wanakuwaga wapole kweli, sawa, hawajui, wanakuwa vipofu. Kuna wengine anakuja kuchuma, mtu anaweza kueleza mambo yake ya ada na yeye ni mwanafunzi. Anategemea upate wapi pesa, umgawie gumu lako na yeye la kwake mmegawana. Sasa hii nikisema hivyo sio kwamba nawakandamiza wadada. Wakati mwingine hata wakaka nao si wapo. Eti anakuja kwambia, yani nipe tu 200,000 hapo kwa sababu kwa kweli mambo yamekaa vibaya. Nitazirudisha. Wakaka jua wanajua nitazirudisha. Azirudi ngo. Sasa nasema kusaidiana ni kitu cha Kikristo. Lakini ikisha kuwa ni kitu cha watu wawili na kimekaa vibaya, hebu jaribu kukiepuka. Mshauri, mwambie kwa nini usimwambie mwenyekiti? Inawezekana akapata njia ya kutu. Shababu, kwa nini usimwambie mchungaji au mama mchungaji? Lakini ukaribu wa sana unakuwa na shida. Alikuja kijana mmoja analalamika, alikuwa ameanza mahusiano na binti, wameanza anza tu, hawajaambiana vizuri. Sasa siku moja akasema, ngoja nimpige huyo binti vocha. Alipompiga vocha tuna mahusiano akafa hapo hapo. Kuna wadada wako vizuri. Ni akamwambia mtindo huu kaka, samahani. Na ndio ikawa mwisho. Kaja akalalamikia, da mchungaji, sasa imekuwa nikamwambia umempeperusha mwenyewe njiwa huyo. So namfuata mchungaji nikuombee. Uwe mwangalifu. Wadada wengine wako vizuri, akiona unamshawishi anakuwa na mashaka makubwa. Kwa hiyo mwende na Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa sababu sisemi kumpa mtu vocha ni vibaya. Inawezekana hata asiwe huna mpango naye na ukamsaidia vocha shilingi 500, hakuna shida. Lakini sasa uwe mwangalifu. Huyo mwenzako alikosa mwana na maji ya moto. Na je, mwanamke akionyesha ukaribu mkubwa, ni swali kama lile lile, lakini hapa sasa tayari wameshakubaliana, lakini anasema kwa kweli analeta ukaribu mpaka inakuwa uncomfortable. Sikiliza nikueleze. Mnapokuwa kwenye mahusiano machanga, jaribu lipo, lakini yanapokomaa jaribu linakuwa kubwa zaidi. Na mtakapofika mahali pa kutangazia ulimwengu kwamba sasa tumetangaza, take it from me, jaribu linakuwa massive, linakuwa ni kubwa. Mmeshakwenda mpaka kwa mchungaji, mmeshavishana pete, bado miezi mitatu muoane, mnaweza mkaanguka kabla ya ndoa kama mkiwa mkuweka vichwa vyenu vizuri, kwa sababu si mnaona kila kitu sasa ni mke wangu tu almost, kwamba tusijapewa, sio mkeo, hajawa mkeo bado mpaka utakapopewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio sahihi sana kuwa na ukaribu ule unaozidi mpaka unakera. Kwa hiyo jichungeni. Amina.
Na mwisho anasema, je, ni ruhusa kuvunja mahusiano na mchumba wako na kuchagua mwingine? Kuna wakaka wenye tabia mbaya, ana wadada wawili watatu, anasema namngoja Bwana Mungu akuone. Hiyo ni tabia mbaya, sio Ukristo. Muombe Mungu kwanza, sio unamzuia kila mtu kwa sababu unaogopa Joni anaweza akapiga hodi akachukua. Sasa kwa hiyo unamzuia Clara, unaye Stella, unaye kila mmoja unamwekaweka mahali fulani awe na tumaini. Ni tabia ya kishetani kabisa, sio nzuri makanisani. Mungu hawezi kukunyima ukiwa umekaa vizuri yule ambaye anakustahili. Kwa hiyo kaa vizuri, Bwana akikuonyesha piga target moja, nenda hapo mpaka uone hapawezekani, kaa muombe Mungu tena, lakini usifanye mtindo wa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye sehemu ya tatu ambayo hasa inahusu kipindi kile cha mahusiano, na kwa kweli hata kabla ya hapo na maisha yote, watu wengi huwa wanajiuliza, na hata mmoja aliuliza, sasa kama ninashindwa ninafanyaje? Maana sasa ni mtu tayari tuna mahusiano na lazima tuzungumze, wakati mwingine inakuwa ni shida, hata kama tunajitahidi. Sikiliza nikuambie kijana wangu, swala la mwili kukuzidi ni swala linalodhibitika kiroho peke yake. Biblia inasema mkiongozwa na Roho mko salama. Basi tusome Wagalatia 5:16. Neno la Mungu linasema katika mstari huo, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ukishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Ni hivi, mwanadamu wewe ulivyo, una mwili, nafsi na roho. Hili neno linalosemwa hapa kwamba basi mkiongozwa na Roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ule mwili inaitwa kwenye tafsiri nyingine za Biblia old nature, asili ya kale. Mwanadamu hukuumbwa kwamba uwe roho peke yake. Umeumbwa uwe roho, uwe nafsi, uwe mwili. Sasa mwili una hamu zake, appetites zake, ambazo unaambiwa katika Biblia, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu. Amina. Miili inashughulikiwa, mwili unashughulikiwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana unaweza ukaomba wewe tatu kavu, na baada ya kuomba tatu kavu ukaanguka dhambini. Sikilize vizuri, mwili unadhibitiwa. Kama unataka kufaulu, lazima roho yako iongoze nafsi yako, sio kinyume chake. Sasa nafsi au roho ya nafsi ni kiti cha hisia tulizo nazo. Unapotamani kama Yakobo anavyosema, maana mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Maanake kuna vitu vilivyo ndani ambavyo vinaweza vikakupeleka pabaya usipoweza kuvicontrol. Ndio maana tumeambiwa tunaongozwa na tuna roho ya kiasi, a spirit of self control. Kwa hiyo ni mechanism ambayo ukielewa ni rahisi sana kucheza nayo. Ndio maana mnaambiwa mfunge. Watu wengine wanafikiri ukifunga unamfanya Mungu awe na nguvu alafu akujibu upesi maombi yako. Hapana.
Tunafunga kwa ajili yetu wenyewe, tunajinyenyekesha ili kuithili hii miili, ili roho zetu zipate nguvu na tuweze kumdhibiti yule mtu wa ndani ambaye ni nafsi. Kwa hiyo unapotazama na unapotamani ni mwili wako, lakini kiwanja cha mapambano kiko pale katikati kwenye nafsi. Na ndio maana kuna wakati jambo lile lile ambalo unaliona ni gumu, kuna wakati unaliona ni rahisi tu. Unaona unakwenda kiroho. Hakuna wakati ambao unajisikia uko kiroho vizuri kabisa. Eti kuna wakati unajisikia kiroho kweli uko fit, yani hamna kitu kinakubabaisha, kwa sababu roho yako umeipa nafasi ikaja juu kwa ajili ya kukumanage, na roho yako ndio inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani mtu anaokoka roho, haokoki nafsi. Warumi 12 mstari wa 2, bali anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ya Mungu ikiwa ndani yako, nia ya nafsi yako inadhibitiwa. Unanisikia? Nia ya Mungu ni neno la Mungu. Kwa hiyo mjazwe neno, mjae neno, kwa sababu neno la Mungu ndio linaloweza kukupa ushindi. Mwili unapokwenda hivi unasema hapana, neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu neno la Mungu ndio roho, tena ndio uzima. Haleluya, amen. Kwa hiyo nafsi inadhibitiwa na kugeuzwa. Wewe mtu anayeweza kuamini kwamba nikiweka mkono juu ya kiwete anatembea, unafikiri ana akili ya kawaida? Eti mtu anayekwenda anaitwa, anaambia huyu ana pepo, anasimama sawa katika jina la Yesu, unafikiri akili yake ni ya kawaida? Au unafikiri kwamba akili haina matunda? Akili ndio inakupa imani, kwa sababu neno linatafsiriwa na akili yako, na imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unapofeed neno la Mungu katika wewe, linakubadilisha mtazamo wako. Kwa hiyo badala ya kuona kwamba dhambi hii itanipeleka motoni, actually unaanza kuona kwamba dhambi hii inaniharibu mwili wangu na maisha yangu, kwa sababu hakuna dhambi ambayo haiharibu hapa hapa duniani, lakini mpaka uwe na akili ya kiroho, nia yako ibadilishwe. Haleluya. Tukisimama na kusema tumeokoka na tunampenda Yesu na tukatembea kila mahali kwa kujiamini, sio kwa sababu tumeshuhudiwa katika mioyo yetu tu, lakini na akili zetu zina matunda pia. Waibrania sura ya 5 anasema yeye katika siku zake za mwili, yeye Bwana wetu alinyenyekea yule anayeweza kumwokoa roho yake. Maana yeye akili zake kwa kuzoezwa, akili zinazoezwa. Haleluya. Kilichomfanya Petro atake kutumbukia baharini ni kwa sababu aliamini kwa moyo wake, lakini akili zake zilikuwa hazijazoezwa. Kwa hiyo alipotembea kwa imani akakanyaga juu ya maji, lakini aliposhtuka kuona upepo akaogopa, kwa sababu hofu ilikuwa bado iko ndani, haijashughulikiwa. Ndio maana tunasema tunakuwa kuelekea kimo cha cheo cha Kristo. Tunakuwa hatua kwa hatua, kwa sababu tunakuwa kwa Mungu kutufunulia neno lake na njia yake, na akili zetu zinabadilishwa. Vijana wengi wasingelikuwa wanakimbilia kwenye ngono leo, kwa sababu ngono ni aibu, na ngono sio starehe. Ngono sio starehe, ngono ni aibu. Kwa hiyo mtu hawezi kukimbilia aibu kama ana akili zake timamu. Sijui nisemeje ili mnielewe. Ndio maana kila mtu anayefanya mambo ambayo ni ya dhambi, hata kama haendi kanisani, hataki yajulikane peupe, yanafanyika gizani, kwa sababu ana akili timamu, lakini hana akili ya kiroho. Ukiwa na akili ya kiroho, yale mambo unayaona katika uhalisia Na huwezi kukamata moto kwa sababu akili yako inakwambia utaungua. Simple. Akili yako imezoezwa tu kwamba kukamata moto utaungua, ndio hicho tu. Kwa hiyo hata dhambi ukiitazama kwamba hii nikishika kama uko convinced kwamba nikishika hii nakufa, mshahara wa dhambi ni mauti, huwezi kugusa dhambi kwa sababu dhambi haimo mwako. Haleluya. Kwa hiyo vijana wangu, dawa ya kuishi na kushinda ni kuongozwa na Roho, ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Basi akiwa ndio mwalimu wetu, kiongozi wetu, tunashinda. Tukishaondoka kwenye uongozi wake tukaanza kufuata akili zetu wenyewe, hata kama ukiitwa askofu utaanguka tu, huna nguvu hiyo wewe. Jeuri hiyo tunaipata kwa Roho Mtakatifu tu, kwa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana. Haya yalikuwa ndio ya kweli yale matatu. Sasa yaliyobaki, niseme nitayapitia tu dakika moja.